Wajibu wetu kila mmoja wetu hapa kwa nafasi yake ni kuhakikisha anatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo maelekezo yangu ya kwanza kabisa ni kwamba viongozi mlioko hapa mnatakiwa mkasimamie utekelezaji wa mipango na bajeti ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi, na tukapitisha pale bungeni na ikapita, na si vinginevyo. Lakini pia kuna swala la kuratibu na kusimamia ukusanyaji na matumizi ya mapato ndani ya halmashauri. Kwa hiyo ni jukumu lenu kusimamia, kuhakikisha kwamba wanatekeleza kulingana na namna ambavyo tumepanga kwenye mipango yetu. Tunaposema utekelezaji wa mipango mbalimbali, miradi ya maendeleo ndani ya mkoa, ina maana ni wewe pamoja na halmashauri zote zilizoko ndani ya mkoa wako. Lakini vile vile swala la tatu ni kuratibu na kusimamia upelekaji wa fedha za makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri benki kwa wakati. Na hata kwenye taarifa wakati mwingine za CAG tunakuta halmashauri zinakusanya, lakini kabla ya kupeleka zile fedha benki wanazitumia. Hiyo ni kinyume na taratibu za matumizi ya fedha. Wizara ya Fedha wako hapa, na hao ndio ambao wamekasimiwa hayo mamlaka ya kusimamia matumizi sahihi ya fedha ndani ya serikali. Kwa hiyo swala la matumizi ya fedha mbichi halitakiwi, ni kinyume kabisa na taratibu za fedha. Lakini kuna swala la kusimamia upelekaji, matumizi na urejeshwaji wa fedha za mikopo, na hapa ninaongelea ile mikopo ya 10% ambayo inatokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Tumeweka sasa hivi ni kigezo cha ufanisi au cha utendaji kwenye sekretariati za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo fedha kupelekwa, kwanza kupangwa, zikapelekwa, zikatumika, zikarejeshwa ni kati ya vigezo ambavyo vitapima ufanisi wetu wa utendaji, kwamba tunatosha au hatutoshi. Lakini pia kuna swala la kusimamia na kuratibu upelekaji wa fedha za miradi ya maendeleo, zile 40% kwa 60%. Niseme tu kwamba hili viongozi pia ni swala mojawapo ambalo litapima ufanisi wetu. Lakini pia ninakumbuka katika fedha hizi kulikuwa kuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ya miradi ya vipaumbele. Kama kuna miradi viporo ambayo tulipewa maelekezo tuitekeleze na hatukuitekeleza, hii fedha iende ikatumike kutekeleza ile miradi.